Naam, leo hii katika Tukujuze tunakuletea historia nzuri sana ya jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam linapatikana Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania. Ni jiji kubwa la biashara kwa sasa katika nchi ya Tanzania. Ni dogo sana kwa ukubwa, lakini ndio jiji ambalo watu wengi wanategemea kufanya biashara zao, sio kwa Tanzania tu na Afrika Mashariki kiujumla. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabalao ambao walichanganyika na Wazaramo kuelekea kwenye maeneo ya bara la Afrika Mashariki ambapo walijulikana kama Caravan Road. Makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huu ulikamilika mwaka 1866 na Sultani Majid bin Said. Mara baada ya Sultani Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam, mji ulianza kupanuka kiuchumi wake kukua kwa kasi kubwa, japokuwa kipindi kifupi ambapo Sultani Majid Said alifariki 1870. Kifo cha sultani huyo kilisababisha kudidimia kwa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatilia kuanzisha koloni za Ujerumani Afrika Mashariki mwaka 1891. Serikali ya koloni Kijerumani iliamua kuhamisha makao ya makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya Ujerumani kushindwa na Waingereza katika vita kuu ya kwanza dunia mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kwa makao makuu ya utawala wa koloni la Uingereza nchini Tanganyika hadi ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972. Mwaka 1972 serikali iliamua kuhamisha makazi yake kutoka Dar es Salaam kwenda katika mji wa Dodoma. Jiji la Dar es Salaam linaendelea kubaki kwa maarufu kwa kuwa kitovu kikuu cha biashara nchini Tanzania. Na hiyo ndio historia fupi ya mji wa Dar es Salaam iliyokutolea na kudadavulia mimi mwandishi wako Blaze Designer. Asante kufuatilia Blaze Media TZ. Kwa habari moto moto, usahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu Blaze Media TZ.